Ya 4 kuendelea mpaka grade ya 9, nawakaribisha nyote katika kipindi cha Kiswahili ambapo leo nataka niwafundishe matumizi ya viunganishi. Matumizi ya viunganishi. Viunganishi ni nini? Viunganishi ama kiunganishi ni neno ambalo linatumika kuunganisha neno na neno jingine. Ama pia tunaweza kusema viunganishi ni mafungu ya maneno ambayo yanatumika kuunganisha fungu la sentensi na fungu jingine, au kuunganisha wazo moja la sentensi na sentensi nyingine. Na katika kipindi cha leo ningependa tupitie baadhi ya viunganishi. Kumbuka viunganishi, ukiwa katika kiwango cha chini kule grade ya 4 unafunzwa baadhi ya viunganishi kama vile na, kwa sababu, ili, pia, hata hivyo na kuendelea. Lakini kwa leo ningetaka tuende hatua moja juu kidogo, tuangazie baadhi ya viunganishi ambavyo hutumika katika viwango vya juu. Na mfano wa kwanza ambao nitaupitia ni kiunganishi ambacho ni sembuse. Sembuse. Sembuse ni kiunganishi ambacho hutumika kulinganisha vitu, mambo au watu wawili au zaidi katika kuonyesha tofauti iliyoko. Sembuse hutumika kulinganisha vitu, mambo au watu wawili au zaidi katika kuonyesha tofauti iliyoko. Na ili uweze kufahamikiwa vizuri, nitakupatia mifano katika sentensi. Kwa mfano, kaka yako alishindwa, sembuse wewe. Sentensi ya pili, tulimla mbuzi, sembuse kuku. Sentensi ya tatu, nimepata nishani ya kimataifa, sembuse ya kitaifa. Nimepata nishani ya kimataifa, sembuse ya kitaifa. Amejenga ghorofa, sembuse kibanda. Na sentensi ya mwisho tano, baba yako alinunua gari, sembuse toroli. Kwa hivyo ukiangalia unaona unalinganisha kitu kimoja na kingine. Alafu visawe vya sembuse, kiunganishi sembuse ni pamoja na kefu, fakaifa, alafu kuna seuse. Moja kwa moja twende katika kiunganishi kingine ambacho ni wala. Wala. Wala ni kiunganishi kinachotumika kukanusha vitenzi viwili au kinatumika kukanusha vitendo viwili. Mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza ndio hii: hukutaka, hukutukana wala kukemea. Hukutukana wala kukemea. Vitendo hapa ni kutukana, kukemea. Kwa hivyo wakati unatumia wala, unakana hivyo vitendo au vitenzi viwili. Hukutukana wala kukemea. Kwa hivyo mambo hayo mawili, hiyo sentensi inaonyesha hukuyafanya. Mfano wa pili, mtoto ayala wala kushiba. Pale umekana vitendo viwili, kitendo cha kula na kushiba. Mtoto hayala wala kushiba. Na mfano wa tatu, sikumpiga mlowezi yule wala kumng'oa meno. Wala imetumika pale kukana vitendo viwili, kumpiga na kumng'oa meno. Tuende katika aina ya tatu ya viunganishi. Pia, wazungu wataita also. Pia, visawe vya pia kwa manufaa yako wewe mwanafunzi na yule ambaye unanifuatilia ni sawia. Viunganishi vingine ambavyo vinaweza tumika sawia na pia ni vile vile, kadhalika, tena, aidha. Je, pia ni kiunganishi cha aina gani? Pia ni kiunganishi cha kuongezea. Pia ni kiunganishi cha kuongezea. Mifano katika sentensi: yeye Atasherehekea ushindi pia. Yeye atasherehekea ushindi pia. Inamaanisha kwamba pamoja na wale watakuwa wanasherehekea ushindi, hata yeye atakuwa mmoja wao. Yeye atasherehekea ushindi pia. Si wao peke yao watasherehekea, hata yeye pia atajumuika nao kusherehekea. Kwa hivyo pale na yeye anaongezewa. Mfano wa pili, rais ataasisi kiwanda cha sukari, pia atawahutubia wananchi. Kwa hivyo pale inaonyesha kwamba rais hataasisi hicho kiwanda peke yake. Akishamalizana kuasisi, kufungua hicho kiwanda, ataenda mbele zaidi na kuwahutubia wale wananchi ambao watakuwa wamekongamana pale. Na sentensi ya mwisho ni alihukumiwa kifungo cha miaka 7, pia achapwe viboko 3. Mbali na kule kuhukumiwa kifungo cha miaka hiyo 7, zaidi ya kifungo hicho aliongezewa kuchapwa viboko vingine 3. Kwa hivyo kiunganishi pia ni kiunganishi cha kuongezea. Twende aina ya 4 ya kiunganishi, hata. Hata. Wazungu watasema even if. Na kwa manufaa yako wewe mwanafunzi na mtazamaji na msikilizaji unayesikiza mahali popote ulipo, visawe vya hata ni pamoja na ijapokuwa, ingawa, ijapo, hata kama. Mathalan, tuangalie namna hata kama kiunganishi hutumika katika sentensi. Sentensi ya kwanza, utaenda kuteka maji hata kama umechoka. Utaenda kuteka maji hata kama umechoka. Utaenda kuteka maji hata kama, naona vile inaingiliana. Utaenda kuteka maji hata kama umechoka. Sentensi ya pili, tuliendelea na safari hata kama giza lilikuwa limevaa ardhi. Na mfano wa mwisho, nitaendelea kula hata kama umenuna. Mimi kununa kwako hakunijalishi, nitaendelea tu kula hata kama umenuna. Na visawa vyake ni kama vile nimesema, ijapokuwa, ingawa, ijapo, hata kama. Twende aina ya tano ya viunganishi ambayo ni au, ama, hama. Au, hama. Na Kiingereza utasema horo. Au hutumika kuleta dhana ya chaguo kati ya mambo mawili. Au hutumika kuleta dhana ya chaguo, unachagua kati ya mambo mawili. Kwa mfano katika sehemu, au utoke nje. Kwa hivyo hapa unaambiwa uchague, unyamaze, la sivyo utoke nje. Chagua. Sentensi ya pili, unalia au utacheka. Amua, aidha ulie ama ucheke, unachagua pale. Na mwisho, chukua mchuzi huo ulie chapati au sima. Hapo unaamua, chukua mchuzi, aidha utumie mchuzi kwa kulia chapati au sima, lakini si utumie kwa sima pamoja na chapati. Aina ya sita ya viunganishi, ili, Kiingereza so that. Na visawa vya ili ni pamoja na sababu ya, kwa ajili ya au sababu. Hili ni kiunganishi ambacho hutumika kuonyesha sababu ya, kwa ajili ya, au ukipenda tu tumia sababu. Mifano katika sentensi ili uweze kufahamikiwa. Tulikwenda kijijini ili tuonane na wakulima. Tulikwenda kijijini kwa ajili ya kuonana na wakulima. We went to the village so that we can meet with the farmers. Mfano wa pili, alilima kwa bidii za mchwa ili apate mavuno. Alilima kwa bidii za mchwa ili apate mavuno. Na mfano wa tatu, wanafunzi walisoma kwa bidii ili wafuzu mitihani. Kile kilichowasukuma wasome kwa bidii ni kwa sababu walikuwa wanataka kupasi mtihani. Na sentensi ya mwisho, unafunzwa vizuri sana ili uboreshe mustakabali wako. Aina ya saba ya viunganishi, ila. Ila, Kiingereza watasema but.
Na visawe vya ila ni pamoja na isipokuwa. Mifano katika sentensi: wote waingia, watu wote waingia ila wewe. Ukitumia kisawe chake utasema watu wote waingia ukumbini isipokuwa Muhoro. Kwa hivyo wale watu wale wengine wote wana ruhusa ya kuingia isipokuwa huyo mmoja kwa jina la Muhoro. Wote waingia ila wewe. Mfano wa pili, nitakuja ila sitakaa sana. Ndio, kuja nitakuja, lakini sitakaa sana. Nitakaa kwa muda wa dakika 5 niondoke. Na mfano wa tatu, amevaa viatu vya bei ila hajavaa socks. Mfano wa mwisho, nguo yake ni safi ila haijapigwa pasi. Tuende katika mfano kisawe cha nane ambacho ni ingawa. Ingawa wazungu watasema even though, na visawe vyake ni chungu zima, ni pamoja na ijapokuwa, ijapo, japo, hata kama, iweji, walau na kadhalika. Mifano katika sentensi. Kwanza, hutumika kuonyesha. Kuonyesha nini? Kuonyesha kasoro au itilafu. Kwa mfano, mbona anapiga, mbona ananipiga, mbona ananipiga ingawa siyafanya kosa. Maanake pale kuna kasoro pale. Itakuwaje unanipiga na siyafanya kosa? Pale kuna kasoro, kuna itilafu pale. Mfano wa pili, alienda nyumbani ingawa alikuwa amearifiwa amsubiri bosi wake. Licha ya kuambiwa mngojee bosi, aliamua kwenda nyumbani. Kwa hivyo pale kuna itilafu. Na mfano wa tatu, ninaenda sokoni ingawa mguu unaniuma. Na mfano wa mwisho, waliendelea kumlipia karo ingawa alikuwa afanyi bidii masomoni. Kwa hivyo kwa leo, wanafunzi wapendwa, nitaka nikomee pale na niahidi ya kwamba katika vipindi vijavyo, vipindi ambavyo vitafuata hapo baadaye, nitaendelea zaidi kuwajuza. Najua baadhi ya viunganishi hivi vina changamoto si kidogo kwa wanafunzi wengi, na nitaendelea kuwafunza polepole hadi zikolee katika bongo zenu. Asanteni sana. How is it?